Karibu mtangazaji wetu wa ishara hivi leo ni Lucy Maora.
Na bila shaka, na hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi kule Karen kwa nyumba ya naibu wa rais William Ruto, ambapo mwenzetu JJ Kioria ataungana nasi ili kutupasha ambayo yamejiri mengi tu na kutuambia nini hasa kinachoendelea wakati huu.
William Ruto, ambapo
Moria, sijui kama unatupata.
Nashukuru sana mwenzangu Jamila mkiwa na Wanjiru pale studio. Tunawajia moja kwa moja kutoka katika makao ya naibu rais William Ruto. Wanahabari wamekita kambi hapa kuanzia asubuhi hadi sasa hivi tukingoja tangazo hilo ambalo ni la muhimu sana kwenye muungano wa Kenya Kwanza, ambako naibu rais anatarajiwa kumtangaza rasmi mwaniaji mwenza katika shughuli ya uchaguzi ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini ni kwamba siku nzima imekuwa ni kama mchezo wa paka na panya, huku tukingoja tangazo hilo. Lakini muda wa masaa mawili yaliyopita tuliweza kushuhudia mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki wakiweza kuondoka hapa wakifuatana, mmoja akienda kusini, mwingine kaskazini. Na kwa hivyo hatukuweza kujua ama kubaini kwa nini waliweza kuondoka, lakini nduru zinatuarifu kwamba yale mazungumzo ambayo yanaendelea hapa ya kubainisha kati ya wote wawili ni nani atakayeweza kuwa mwaniaji mwenza wa naibu rais William Ruto, ni kwamba waliambiwa waweze kuondoka kidogo ili walioko ndani wakaweze kujadiliana hata zaidi. Maanake ilikuwa inakuwa ni vigumu kidogo kufanya majadiliano hayo wote wawili wakiwa ndani ya chumba hicho. Kumbuka kwamba hapo asubuhi upato ulikuwa umepigwa kwa Anne Waiguru, gavana wa Kirinyaga, vile vile Rigathi Gachagua mbunge wa Mathira, na vile vile seneta Kithure Kindiki. Lakini ilipotimia saa 5 saa 6 hivi upato ukakuwa unapigwa kwa wote wawili, Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki. Kuna wakati ilifikia ikawa kwamba ishabainika kwamba ni Profesa Kithure Kindiki, tena ikabidi mkutano umefanyika tena, na ndiposa masaa mawili yaliyopita waweze kuondoka ili naibu rais na wandani wake waendelee kujadiliana, wakiwemo pia wabunge na viongozi kutoka katika jimbo la Mlima Kenya. Na ni kusema kwamba dakika kama 10 zilizopita tulimwona aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo akipita hapa kurudi tena kwenye mkutano. Alikuwa ametoka kidogo tena amerudi kwenye mkutano, na hiyo sio mara ya kwanza, maanake ametoka mara kama tatu. Lakini tukijaribu kumuuliza kinachoendelea hapa ndani hatuelezei, na kwa hivyo tunangoja tu na matumaini na matarajio kwamba naibu rais ataweza kutangaza rasmi kama leo atakuwa na mwaniaji ama mwaniaji mwenza, ama tangazo hilo litafanyika kesho. Lakini tunaendelea kukita kambi kuanzia asubuhi hadi ambapo labda tutaambiwa aidha tuondoke ama tuingie ndani, ndiposa tukaweze kuambiwa mwaniaji mwenza wa naibu rais atakuwa nani. Lakini imekuwa ni shughuli ambayo imerefuka kwa kina, kwa sababu kuanzia asubuhi, na ukizingatia kwamba sisi tulifika hapa saa 3, na kabla ya saa 3 ni kwamba viongozi wengine walikuwa washaanza kuingia ndani katika makao ya naibu rais William Ruto kuweza kuzungumzia masala haya. Ni kumaanisha kwamba ni shughuli ambayo imechukua muda mrefu sana. Kwa hivyo tunangoja, labda itawezekana leo, isipowezekana tutakuwa tumekita kambi hapa tena kesho, ili kujua kwamba ama kujua kama naibu rais ataweza kuwasilisha jina hilo ama kuambia wananchi nani atakayekuwa mwaniaji mwenza. Pia ako na ama anaweza kuamua kwamba jina hili aliwasilishe kwa registrar wa vyama vya kisiasa bila kutangaza. Iwezekane kwamba baada ya Jumatatu ndipo tutaweza kujua mwaniaji mwenza ni nani. Lakini ukiangalia hali ilivyo kamili ni kwamba wananchi pia wameweza kujitokeza hapa, sintofahamu iliyoko, na wananchi wameanza kukaribia haya majengo ili pia nao waweze kupata uhondo kamili, yani nani ambaye atakuwa akipeperusha bendera pamoja na naibu rais katika uchaguzi ujao wa tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivi tunaendelea kukita kambi tukingoja kuona matokeo yatakuwa vipi, ama yatafanyika kesho ama siku gani yatafanyika. Lakini hakuna habari ama taarifa yoyote kutoka kwa wasemaji wa naibu rais ama kampeni zake. Kwa sasa nikurudishe kwa Jamila na Wanjiru, tuendelee na habari.
Naam.
Shukran sana.
Kioria kwa taarifa hiyo, asante sana.
Mwenzetu Kioria.
Bila shaka imekuwa siku ndefu na nzito kwa wanahabari wote na wote ambao wanasubiria kwa hamu kutizama ni nani ambaye atatangazwa kuwa mgombea mwenza wa naibu wa rais.
Naam, bila shaka.
Ni